Sikia, mzigo ninao, ngoja nikuoneshe matilio yake ili ujue kabisa kwamba na mzigo. Unafikiri mimi ni mbabaishaji kama ulivyo wewe? Mzigo upo, nilikuja nao nusu nusu yake. Jaribu.
Sikiliza. Maana kwamba mzigo uko sawa.
Mzigo uko sawa?
Mzigo uko sawa.
Mzigo utasemaje uko sawa na wakati huo ndio mzigo na ndio ambao nimepewa na bosi niulete hapa? Unataka kunifanyia maujanja?
Sikiliza.
Sawa, mzigo uko sawa. Pesa ziko wapi?
Mzigo wako.
Pesa ziko wapi?
Sikiliza kitu kimoja.
Mbona mzigo nauweka huko?
Fuatilia. Nitaukosti. Maisha yako yapo mikononi mwangu.
Mwanangu, umevuta dawa, umeanza kuwa unaleta masuala ya kijinga eti.
Sikiliza. Mzigo ushanipa. Fanyeje? Sitaki kusikia habari za nambari yoyote. Vinginevyo
Kwani unafikiri hizi ni ngoma za watoto kusema kwamba hazikeshi?
sikiliza, mechi zinakesha hazikeshi. Vinginevyo kwenu siku ya kesho wataweka msiba. Sawa? Sikiliza, nadhani umenielewa.
Sikiliza nikwambie. Sasa mimi takulia hapa nyumbani kwenu wafanye mazishi. Wewe si mjuaji? Wewe si mjanja?
Kama upo tayari, wazo wako kutafute na wasikupate, na uwezo wa kufanya jambo lolote lile baya. Alafu sikiliza, nakupa onyo kwa sasa.
Au sio? Sasa hili ndo kaburi lako. Nyumbani kwenu watakutafuta sana, lakini watakukosa na watajiuliza kaburi lako liko wapi, lakini hawatalipata. Na kuulia hapa nyumbani kwenu wanafanya mazishi.
Hapa ni wapi? Tapapata tu. Wapi?
Na mzigo uko wapi?
Mzigo. Mzigo.
Ajabu, mnaogopa nini?
Wewe ni nani?
Mimi ni mtu kama watu.
Mtu kama watu. Kipo kama kipo.
Ajabu.
Oya, huyu nani? Mbona anakuja kutuletea pigo za kishamba? Au ndio umempanga ili mzigo wangu mchukue? Mzigo wa mbebi.
Ama yangu, sielewi chochote. Sawa. Na wewe ni nani, unatokea wapi?
Wewe nani?
Ukanipanga nije kuijia mzigo.
Uje kuijia mzigo?
Sikiliza, alafu kichama ni mzee sana.
Na pale umetokeaje pale?
Umetokea kama anavyotokeaga mbinguni.
Sikia, inaonekana huyu Yesu karudi. Ulisikia Masia karudi siku nyingine, ndio Yesu karudi hapa. Mimi nakwambia tena, wewe ni Yesu. Wewe ni Jesus.
Mimi ni binadamu. Mimi kuna nyumba yangu hamwezi kuja tunapanga mara nipe mzigo.
Kumbe hii ni nyumba yako.
Hii ni nyumba yangu, kwani unaionaje?
Sasa sikia, kile kisu kiko wapi mwamba? Mimi naitwa Sauti ya Sifa na roho mbaya zaidi ya shetani. Sikia nikwambie. Wewe ni wakufa.
Ni wiki hivyo.
Sikia, wewe ni wakufa.
Sifi.
Oya, anatuchukuliaje huyu? Mimi nimeshakili watu wengi sana, nimeshakili watu 100, nimeshavamia kambi ya kijeshi, nikakili wanajeshi wote.
Sikiliza.
Akabakia kapteni. Kapteni unajua nilimfanyaje? Kamuulize.
Watu kama hao.
Maliza tu. Sasa ngoja mwanangu nikuoneshe. Wewe si mjanja? Wewe si mjanja? Kufumba kufumbua nisikukute. Nikivua hii miwani nisikukute mwamba, sawa? Bado upo? Mwanangu. Sio poa.
Sikilize.
Yule nani yule?
Hata sielewi.
Mwanzoni wakati nimekuja. Yaani nikimbia utafikiri nilikuwa hapo tutenda kula miguu ya kuku.
Hata baridi.
Mimi ze flash. Spidi nilitolea wapi? Oya. Sio poa hii. Mzee vipi mzee?
Hapo umekunya kuna jengo langu.
Kanya huyu sio mimi. Nilimkuta huyu hapa anakunya.
Mimi simkatazi.
Sasa nisimkataze nini anakunya huyo? Elewana na huyo mzee.
Na wewe kwa nini ulichuma unye kwenye jengo langu?
Kwa si unaulizwa?
Faza. Faza, hebu sikiliza basi Faza. Faza, ila sisi tunaomba tusamehe kwa sababu tulikuwa biashara. Lakini Faza,
Nafanya biashara ya kunya kwenye majengo ya watu.
lakini tunaomba tusamehe, sisi kwa biashara.
Biashara ya kunywa eti.
Hapa linaonekana limekunywa mavi mengi. Ngoja.
Wewe umekunywa mangapi?
Mimi sijanywa mzee, mimi si ukaniacha.
Lakini faza.
Ndiyo kwanza niongee na watu wangu kimiujiza. Alafu akiniambia nitawaua au nitawaacha.
Ah, faza, faza. Ah.
Kimuujiza wapi mzee? Kwani ufanye miujiza umekuwa mwamposa? Acha hizo basi. Au nikupigie mambo. Au paka niongee kama mko jana.
Mko changu pindarushi. He bwana, tusamee. Hatuwezi kurudia tena.
Siwezi kuwasamehe nyinyi mmefanya makosa.
He bwana, huwezi kutusamea kitu gani? He bwana, kama utusamee acha. He bwana, kwanza tuhitaji msamaha. Unahitaji msamaha wake. He bwana, mimi sikubali. He bwana, kama he bwana, toka hapa. He bwana, kwanza mimi nikwambie kitu. Mimi ni boss. Siwezi kunya kuna jengo kama lile. Yaani hata choo changu tu chenyewe kipo kama lile jengo.
Unajua Kinyambe, hebu kaa chini.
Kinyambe wapi? Mimi mko changu. Sauti ya sifa. Mimi ni sauti ya sifa.
Ulitumwa uje kunya kuna jengo langu au uliambiwa?
Mzee, lakini sikiliza mzee. Sisi kusema kweli hatujali. Labda atakuwa mwenzangu hapa kanya. Au mwenzangu ulikuja? Au labda tukisema kunya unaona aibu, ulijisaidia?
Lakini sidhani sawa wanangu. Lakini faza, kama tusikie na tuondoke kidogo. Kwa sababu sisi hapo
Mimi ndawaloga mwe mabuku, hamna bishi.
faza, tusikilize basi. Sisi hapo tushafanya kitu. Faza kapitia wapi? Faza. Wewe. Wewe mwanangu vipi tena?
Mnapigana?
Wewe mbona sikuelewi huyu? Haya, wewe pata tusamee pata.
Kwa chupa. Ingine. Oh. Kutoana wenge hiyo.
Wewe nini ule faza? Wewe fanya kitu kimoja.
Ah, afadhali hapo. Mwanangu. Yule mzee anaonekana akaanza kufanya kazi yake. Hadi naye madawa yenyewe nimeona hana thamani.
Uhakika.
Lakini pale wakati nakuja tulielewana milioni 200.
Ah. Hebu mwanangu ndio hata fegi basi.
Eh?
Mbona sielewi?
Na hakika ndio ilikuwa fegi.
Nimekuja na pakiti nzima ya fegi. Usio lakini sielewi. Ah.
We, ngoja. Ngoja, mzigo utakuwa salama. Mzigo ulikuwa pakti nyingi, mzigo ulikuwa pakti nyingi. Hii.
Hey. Wewe baba. Wewe umeanza kuchangamka.
Mzigo wote umeshaenda. Milioni 200.
Umeanza kuchangamka. Yaani muziki.
Milioni 200 madawa ya kulevya. Ndio maana baba aliniambia nisiuze madawa ya kulevya. Siuzi tena.
Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.